Wachungaji, Bwana asifiwe. Katika vitu ambavyo mnatakiwa kuviomba ni upendo wa Mungu na uweza kusababisha wakupende hata kama hujawaita, wakupende hata kama hawajawahi kukuona uso kwa uso. Lakini hata yule aliyekupa kazi ifike time akuamini, akuite mtumwa mwaminifu, muongezeeni na vile ambavyo hana. Kuna time inafika Mungu wetu anatupa ambavyo hatuna, tunapewa na kitu ambacho hatustahili kukipata, hatukukifanyia kazi kabisa. Kulingana na kitabu cha Yohana sura 4 anasema, ninyi mwasema bado miezi, lakini mimi nataka nikueleze kwa sasa hivi mpwapwa iko tayari uivune. Nenda kavune, hata kama hujajua kongwa inakusubiri ukaivune. Wakati wewe hujui nani atakusaidia kuvuna, anakuambia wako watu wana kiu ya haki ya kumjua Mungu. Nenda kaweke vyombo, watakusanyika wenyewe, wala hutowakusanya. That's why harvesters and reapers, you must go to reap. Hallelujah. Usifike time ukafikiri nitafanyaje kazi. There is a power in you. Kuna nguvu ndani yako ataweka Yesu. Na hii nguvu tunaipata this week, kwamba tunaweza kusimama sehemu tukapokea matokeo ya vitu ambavyo hatujahangaikia. Na kwa kweli ngoja niwaeleze ukweli, asilimia kubwa tunapokea ambavyo hatujahangaikia. Hata ninyi mnajua kabisa kabisa kwamba kama unampenda Mungu na unayafanya mapenzi yake. Na nataka niwaeleze, I thank people who are buying me suits. Mami, Mungu akubariki sana kwa kunivarisha. I don't know how the money was found. Hata sielewi hiyo pesa ilitafutwaje. Sielewi. But I'm smart now. Someone has invested the money to me. Why? The Bible say utavuna ambayo hujahangaikia wewe. Wako watakaozunguka na magari yao na muda wao. And this I ask you to beg you to God. Na waomba watumishi wa Mungu mnaonisikiliza, pigeni magoti mumuombe Baba. Mumwambie tupatie sehemu ya jasho la wale ambao nataka tule jasho lao. Bwana asifiwe. Ninyi mnasoma vibaya. Agano la Kale lilikuwa linasema mtu atakula kwa jasho lake. Kweli Agano la Kale lilisema hivyo. Lakini Agano Jipya alilolitamka Kristo, ndani ya Agano Jipya anasema ninyi hamtahangaika kuvuna. Kuna watu watatengeneza, watalima, watafikisha mahara. Ninyi kazi yenu itakuwa ni kuvuna na kula. Wala isikustaajabu kuona mtu anakuletea milioni 50. Madam umekubali kufanya mapenzi ya yule anayekupenda. Kwenye upendo wa Mungu kuna kakipengele kanaitwa kufanya ya kwake, ili yeye aweze kukufanyia unayoyatamani yote. And this is the vital prayer to the church. I ask everyone now to stand up and pray that prayer. Natamani kila aliyeko humu ndani asimame aombe hili jambo. Mwambie Bwana, wako watu wamelima mahindi, mama unayefanya kazi, waruhusu walete vitu wanipe, wapakie maroli yao kwa gharama zao, na wakifika sokoni wanichague mimi, nikae nayo nizalishe, then niwarudishie. You may know this secret. Halo, Bwana asifiwe. Kuna watu wameweka pesa benki hazina kazi, watokee basi wakuite wewe wa invest kwako. Natamani kila mmoja ripuke mbele za Bwana, mwambie God give me this power. Baba, iko nguvu katika kuvuna. Wako watu wamefanya kazi muda mrefu, wameweka pesa ziko benki, wanatafuta mtu mwaminifu atakayemwekesha, na wakampa, akafanya kazi, akafanya biashara, akaendesha huduma na ikakua ikang'ara, wakafurahia walichokitesekea. Mimi ni mmoja wa wale watu waaminifu, na kuomba nguvu hiyo inayovuta watu wafate mtu mahala aliko. Ninasihi unipatie, ninasihi unipatie. Ninafahamu kuna watu wamenunua viwanja havina kazi Bwana, wako navyo na wanatamani apatikane mtu aweke kanisa katika kiwanja kile ili wao waweze kukutumikia. Mimi nipo Bwana, nipe kazi hiyo. Baba, ninakusihi, wako watu wanatamani wakutane na mchungaji mkweli atakayewafundisha mbingu takatifu na kuwaelekeza watakapoweka hazina. Mimi ni mmoja wa wachungaji wa hivyo. Baba, nipe nguvu ya kuvuna ambako sijapanda, mnivune mahala ambako Bwana wewe kama uliwawezesha Israeli wakatoka na mali mengi ambayo hawakutesekea, niwezeshe Mungu, nipe nguvu ya mavuno.
Safari ya kwako ilikuwa ni njema. Wako wanawake waliteseka kutafuta mafuta ya manardo na wakayaleta kuyamimina kwako. Nisaidie niwe mmoja wa watu wanaomiminiwa mafuta ya gharama, wanaopewa magari ya gharama, wanaopewa heshima. Baba, ninajiambatanisha na andiko hili na maneno haya na ufunuo ulioko kwenye kitabu hichi sura ya 4:35 mpaka 39. Baba, najikabidhi hapo, najiambatanisha na ufunuo huu ya kwamba mashamba yameshakomaa, ya kwamba watu wapo, kazi ipo na wavunaji nipo, na mimi natamani kucelebrate kwenye kazi waliotesekea wale. Tushangilie pamoja katika jina la Yesu. Ninaita nguvu ya kupewa ya vitu vya watu, naita nguvu ya kuvuna ambako siko, naita nguvu ya kuvuna katikati ya miiba, naita nguvu ya kuvuna Kibaha, naita nguvu ya kuvuna Pwani, naita nguvu ya kuvuna Dar es Salaam, naita nguvu ya kuvuna mahala pote nitakapokanyaga katika jina la Yesu. Sauti ya shangwe, ukavune utakapokuwa, ukavune utakapokuwa, uvune kwenye biashara, uvune kwenye kazi, uvune kwenye waimbaji, uvune kwa wapigaji, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza mavuno, ninatangaza mavuno, mavuno ya vyombo vizuri, mavuno ya magari mazuri, mavuno ya makampuni makubwa, mavuno ya mizigo, mavuno ya wateja, kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kazi yako. Asante kwa ajili ya nguvu hii. Ninajua kama nitakutanishwa na watu wa kuvuna, na Baba nikavuna kwa ajili ya utukufu wa kazi yako, jina lako litajulikana katika jina la Baba. Amen, amen, amen. Piga Yesu makofi alafu keti chini. Kuna time nyingine unahitaji kumwambia Baba, nisaidie, nipe macho ya kuona kwamba wako watu walipoanza kazi ya injili hakuna aliyekuwa anawajua. Martin Luther hakuna aliyekuwa anamjua, lakini watu waliposikia anaanza injili waliwekeza pesa juu yake. Kuna watu hakuna anayekujua, unaenda kwenye mtaa kuweka huduma. Bwana akupatie watu usio wajua wawekeze kwenye kazi yako. Waliteseka wao kununua viwanja, waliteseka wao kuweka pesa benki, lakini ifike time uvune katika vile. This must be the love of God to you. Akupendelee, akupe. Na ngoja niwaeleze watumishi wa Mungu, kuna vitu msivyovielewa kwa siri za maandiko haya. Hii si maandiko, ni ukweli mtupu kwamba mtu atanunua gari kwa gharama zake na alifanya kazi yeye, na atakupa wewe utaendesha. Watumishi hamuelewi. Nawaambia na yaishi hayo maisha. Nilipotangaziwa mavuno ndo nilipewa gari. Mmesahau? Nilipoanza kuvaa suti, nilipoelewa kuna siri imefichika hapa, kwamba yuko mtu anaitwa Grace. Kwa sababu upo upendo wa Mungu utachipuka kwake, apange kunipa kuku. Yeah, listen. Hawezi kukupa kuku wake kama upendo wa Mungu hauko. Kwa hiyo wakati anatimiza ule upendo, Mungu anamwonyesha mpelekee yule. That's why you need to learn it. Kwamba anything you own, it comes from being loved. Chochote mnachokimiliki kinatokana na kupendwa. Wateja wasipokupenda kwenye biashara zako, wasipokupenda. Hivi unajua unaweza ukawa unauza bidhaa ile ile na yule anauza ile ile, wakaikataa ya yule wakanunua ya kwako kwa sababu wanakupenda. From nowhere wanakupenda tu. Bwana asifiwe. Anasema ninyi hamsemi ya kuwa bado majira fulani yafike ili kila mtu aweze kuvuna. Haleluya. Lakini mimi nataka niwaeleze. Tizama mavuno yapo. Mavuno, watu wa kuwekeza kwenu wapo. Pastor Winnie, Prophetess Winnie, ngoja nikwambie binti yangu, nakwambia nikiwa ni baba yako, nakwambia ukweli. Kila siku asubuhi omba Mungu, nipe watu ambao wako tayari kunisaidia, nivune hata kama waliteseka wao, mimi niishi kwa nguvu zao. Kuna watu tunaishi leo Tunaishi leo bila ufunuo huu, tukasimama kuudai mbele za Mungu, na wachungaji hamjaudai huu ufunuo, mmekaa tu hamjajua kwamba tumewekewa siri. Wafanyabiashara nisikilize, wako wateja wanataka wanunue kwa mtu ambaye anayo baraka ndani yao. Yaani kitendo cha kununua biashara yako ndo duka lake linaongea. Kwa hiyo hata nunua kwa mwingine atahangaika na wewe. Kwa nini? Ndani yako imewekwa baraka kwamba kila utakapogusa kuuza bidhaa, bidhaa yako itatoka kila siku. Kwa hiyo watakutamani. That's why you can see the church is full. Mungu akuongezee utamu. Mungu akuongezee ladha nzuri mbele za watu. Mwambie Bwana, nipe ladha, nipe kukubalika, nipe kibali. Na kwa sababu watu wengi mmeambiwa kuhusu nyota, nisikilize, hamna nyota, ni ladha ya kuonekana unafaa kwenye kampuni. Wakiwaza kukufukuza wanasema, tukimfukuza tupate wapi mtu kama huyu? Kwa lazima mwelewe. Anasema, ye say, you have a saying that, don't you have a saying, it's still 4 months until harvest. I tell you, open your eyes and look at the fields. They are ripe for harvest. Even now, the one who reaps draws a wage and harvests a crop for eternal life. Hata sasa wale wanaovuna mshahara wanapata. Hata sasa nataka niwaambie wachungaji, nataka kuambia ukweli wachungaji, watumishi wa Mungu, hata ninavyozungumza na ninyi dakika hii, wale wanaoifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, mshahara tunalipwa. Ukiniambia hatulipwi na kushangaa. Hii, mnasemaje? We are drawing the wage now. We go to our accounts, we draw because we have worked for God. And because we eat his wills. Maana wanawauliza wachungaji, inawezekanaje ukawa unafanya kazi ya Mungu alafu unafanya kazi za watu? Ngumu. Mtoto wangu leo amenifuata para kaka akasema, baba, tangu nimefika nimejifunza jambo kwamba yawezekana nilikuwa natumika bila kujua. Ambia kwa nini? Nimekaa nawe masaa tu tangu nimetoka Dodoma nimefika hapa, sijawahi kukuona, nimekuona tu. Lakini najiuliza maswali mengi. Kumbe kazi iko hivi. Nikanamwambia hapana, kazi haina maelekezo. Hakunaga maelekezo ya kutumika, hakuna maelekezo ya kutumika, ni unyenyekevu mbele za Bwana akuinue kwa wakati wake. Yaani hamnaga formula. Na akija mtu akakupa formula ya kumtumikia Mungu anakudanganya. Havina hii biashara ya lazima saa 12 uombe, saa 4 uombe, ni uongo. Hizi formula mlizotengenezewa ni kudanganyana. Kumtumikia Mungu, key point, utakatifu, unyenyekevu, utii ni key point. Na mnaona haya maduka, hizi biashara, kwa mfano hao wanaofanya sales, niliwaambia watu wa sales waje niwape siri. Sales ni kati ya biashara ya mbingu ambayo wengi mnaiita marketing. Ni biashara pekee inatajirisha watu kupita chochote, kwa sababu sales ni dalali, wanakulaga mara tatu ya mwenye kitu. Yaani wanaweza wakala kwa mnunuzi na wakala kwa muuzaji na wakala na mishahara yao. Sales. Nitawaambia kwa nini sales kwenye hii seminar wamepewa nafasi. I will tell you this and I will talk about it and I will show you why. Hakuna, let me read these verses and you see sales how to work. Anasema wako wengine walitesekea kazi hii, ninyi mnavuna msichokipanda. Ask sales, waulize ma sales. Wao waliwahi kuwa na bidhaa zile?
Ni wenye hayo magari. Yaani hata yale mafuta hayawahusu, hata yale magari hayawahusu, hata yule dereva anayewaendesha hawahusu. Kazi yao wanakaa na kupeleka, halafu wanalipwa. Muulize sales huyu hapa.